Soma na wao, unaona aibu. Babake huenda alimwambia tulisoma pamoja, na wewe kitu kimoja tu kinakugonga. Wewe ni mwanaume, hauoni mwanamke na skati ukatulia. Aa. Wewe ni mtu wa Mungu, lakini ukipata pesa akili linalipuka. Hata ukiona watoto wa wengine unasikia kukasirika. Na leo uko kwa ibada hii na umeketi kwa kiti. Wakati Mungu anawazuru wengine, asikupite. Maisha yako hayajawahi anza. Naomba mtu asikunywe maji kwa kanisa langu. Nimewatengenezea hoteli nyingi na chini ya miti. Nitakufukuza na hautawahi kanyaga hapa tena. Nimewatengenezea hata chini ya miti huko. Hakuna mtu, kuna mtu anakunywa maji kwa msikitini? Watu wanakunywa maji msikitini, wanapiga simu msikitini, wanaingianga na soda msikitini. Huko kanisani kwenu mnaingianga na soda mkikunywa pastor akihubiri. Punguzeni madharau, nitawafukuza nyote, alafu nitahubiria miti. Wewe umeniona nakunywa maji nikikuhubiria? Mimi na wewe nani ana sweat? Si ni mimi? Na ninakuheshimu, siwezi kunywa maji mbele yako. Wewe pia niheshimu. Pamoja na hayo yote pia ni madharau ambao hujui unadharau Mungu na Mungu hawezi akakubariki. Kwako wewe ni Mungu ni mjomba. Pastor Ezekiel, nimekuja hapa, niko na shida mbavu zangu. Mungu anaangalia anasema, na sasa huyu anasema mbavu zake na anakunywa chai, juice, soda kwa kanisa, maji. Sinishike hata miguu yake nichanganye na mbavu. Wewe ni mtu wa Mungu, si kwamba hujaokoka, umeokoka. Lakini kile kiko ndani yako kinakutesa.